Nilikuwa naangalia angalia habari za wenzetu huko Kenya, kwa napita pita na nini. Yule jamaa ambaye gari yake ilitumika kumbeba mzee wetu baba Raila Odinga amepata umaarufu mkubwa sana ndani ya Kenya na nje ya Kenya. Mwenyewe anasimulia, anakwambia unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri.
Kwa hiyo anaingiza hela sasa hivi.
Vibaya mno. Na anamshukuru sana baba. Yani amekuwa sehemu ya kubadilisha maisha yake.
Da.
Simu zinaita vibaya.
Da.
Deals tu.
I say. Hiyo maana yake nini? Kwamba baba ana nguvu sana au ni nini?
Ndo nilikuwa nataka kukuuliza hilo swali Gerard.
Maki mimi sijaisikia hiyo story ujue. Yaani nipite kwenye magazeti kama kawaida kwa sababu unajua nini? Mimi kwangu sio mara ya kwanza kuona wanasiasa wanafanya drama kama hizo. Lakini da, hii imekuwa kubwa kumbe.
Sana. Huyu jamaa anaitwa Murage. Huyo dereva huyo.
Kwa hiyo sasa hivi yeye ni ma interview nini? Sasa anaongea nini kwa mfano atakuwa na.
Ah, hivyo. Yaani
Ndio anatoa intro.
Gerard.
Intro maisha yake inaanzia hapo. Na wake watatu, nilisoma wapi? Akaja life na hiyo. Maka ajiulize content ipi hapo?
Ulijisikiaje wakati baba amepanda kwenye gari yako? Baada ya hapo maisha yalikuwaje? Unatengeneza deals ngapi? Yaani content yanayo kubwa tu.
Bwana.
Na mwenyewe anasema fursa nzuri sana hiyo ambayo ameipata. Na ataitumia vizuri sana katika maisha yake. Na anaomba viongozi wengine ambao wanapata fursa ya kuweza kupanda matatu basi watafute tatu lake.
Mimi naona bana hiyo ni kama tu ya Pierre Liquid tu hiyo. Haifiki popote. Bwana Makonda enzi ya uhai wake enzi ya mkuu wake wa mkoa alisemaga, hamna kitu cha kijinga kama umaarufu kama huo. Hiyo mikongo kama Pierre Liquid tu hiyo. Haina lolote, haiendi mbali hiyo. Lakini nasema hivi,
Lakini amemake history
una kikubwa nasema tunatakiwa tusherehekee wakati wote ule. Hata kama ni sekunde 8, kila mmoja anazihitaji katika maisha yake.
kabisa Gerard. Sana. Gerard, kuna mtu pia anawish kukutana na wewe.
Amefarijika sana.
Kabisa.
Ni kwake ni kitu kikubwa sana na si kwake tu. Hata kwa wengine wote ambao wanamshangaa au amejenga ile hamu ya kutaka kujua. Kwa hiyo ndio nyakati ndo zake hizi kwa kweli. Hata kama dakika 7 ndio hizo zinamtosha.
Kabisa.